Kwa nasikia raha sana kwa sababu mazoezi ni kitu muhimu sana kwangu, au sio? Au wewe unasemaje?
Yaani ndio kila kitu mazoezi.
Eh.
Eh.
Sasa mimi nataka nikuulize swali. Hii tunakutana nayo vijana wengi sana. Hivi ni muda gani mzuri wa kuweza kufanya tendo la ndoa we kama mwana mazoezi?
Muda wa mapenzi uongo. 8 8 9 9 hivi ndo muda mzuri.
Ah, 8 8 9 9, yani sijaelewa.
Yaani usiku mkali yani.
Eh.
Eh, saa 8 saa 9 usiku yani.
Kwa nini usiku? Kwa nini usiku? Usiku kuna shida gani?
Yaani mwili unakuwa una relax, yani mwili unakuwa umejiachia, ushafanya mazoezi, ushatafuta hela, ushamaliza nini, mmetulia, mmekula saa 2 saa 3 3 4 4, mmeangalia movie zenu, 6 7 mnaanza mambo yenu.
Yani
Romance romance 7 7 8 mnamalizia.
Okay. Kikawaida watu wanatakiwa watumie kwa sababu wewe ni mtu wa mazoezi, ni mtu ambaye unazingatia afya. Unawashauri nini watu ambao hawatumii zana?
Wasiotumia sana, yani kinga. Mimi nashauri kama wanafanya hivyo basi waache, kwa sababu wanajihatarishia maisha yao wenyewe yani, kutokana na magonjwa ya kuambukiza yale. Kwa hiyo inabidi waache watumie sana.
Oh. Okay, zana ni muhimu sana, au sio? Huyo ni mwana mazoezi anakuambia hivyo, zingatia kodi. Sasa kutokana na majibu swali langu vizuri, nataka nikupe zawadi ya t-shirt hii hapa, alafu nataka uifunue uweze kuangalia kilichopo ndani ni kitu gani. Bwana, sio mchezo. Umeona uzi huo? Unajisikiaje kupata uzi?
Hapi mbeti mnatisha. Eh, huu ni kila kitu. Unaopolea huu. Eh.
Nipe tano mwanangu, umetisha.